Mzozo kuhusu vibandiko vya tume ya IEBC vilivyoingizwa humo nchini kwa njia tata hatimaye umesuluhishwa. Haya ni kwa mujibu wa Inspekta Jenerali wa Polisi Hillary Mutyambai na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati.
I wish to assure Kenyans that NPS is and remains committed to partner and support IEBC to conduct and deliver a free, fair and credible 2022 general election. To date, our respective agencies continue to collaborate and work together harmoniously in the dispatch of election materials from point to point as scheduled. Finally, with regard to investigation revolving around electoral stickers recently imported into the country, I wished to inform Kenyans that the matter has been resolved.
This meeting, as you all know, arises from the issues about the stickers. As the IG has said, that has been resolved, the issue is settled, and going forward, we have committed to work together, and if there's any issue, we shall discuss as the National Police and as the Commission any issue affecting elections. So we appeal to Kenyans to turn up in large numbers and exercise their democratic right on the 9th of August.
Wakihubiria kikao cha wanahabari jijini Nairobi, wawili hao waliandamana na mkurugenzi wa idara ya upelelezi ya jinai George Kinoti, waliwahimiza Wakenya kuwa watulivu.
It also come to our attention that there are some people who are going round in a few areas buying IDs from voters. That information we have passed over to the Inspector General of Police, and action will be taken on those individuals who are going around buying IDs from Kenyans who are registered voters.
Mutyambai alihakikisha kuwa maafisa wa usalama 150,000 watapelekwa katika vituo vya upigaji kura kote nchini wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Chebukati alitoa hakikisho kwamba uchaguzi wa mwezi ujao utakuwa wa kuaminika na hakuna haja ya Wakenya kuzua rabsha. Kwingineko, katibu wa Wizara ya Usalama wa Taifa Karanja Kibicho aliyehudhuria mkutano wa viongozi wa kaunti ndogo ya Suna Magharibi, kaunti ya Migori, amekariri kwamba serikali imejitolea kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwezi ujao utakuwa wa amani.
Hakutakuwa na vurugu juu deployment imekuwa sawa, na kama tunavyosema mara nyingi kwa nyingi, kazi ya uchaguzi si kazi yetu, hiyo ni kazi ya IEBC. Kazi yetu ni kuwapea ile support wanahitaji kwa polling centers, kuhakikisha kuko na deployment ya polisi na pia watu wetu wa ngao.
Frederick Muki, Darubini.